Watanzania tuna matatizo kwenye kusave hela, tatizo kubwa sana, hata mimi nalo. Kwenye kusave hela ndo shida. Sasa basi, labda niwape technique. Kama mnafanya kazi pamoja kwenye kampuni moja, labda mpo department moja, mnalipwa mshahara labda mnalingana lingana, japokuwa mshahara ni siri ya mtu, lakini kama mshajuana mnalingana lingana, hebu jaribuni kutengenezeni kama kigrupu hivi, alafu tengenezeni, wekeni target, for instance labda monthly target kwamba kila mwezi lazima tusevu hela hii, mwezi unaokuja plus na mwezi uliopita lazima ifikie hela hii. Kila mtu anakuja pale na simu yake. Siku hizi kuna app ya bank, then you show balance ambayo itaonekana kwamba mwezi uliopita na mwezi huu umefika hapa. Mwezi unaokuja labda katika hela yetu ile, haya wote sasa tujaribu wote kununua kiwanja. Kwa hiyo wote mnakuja pale, bwana, mimi nimenunua kiwanja Tabata, mimi nimenunua kiwanja wapi, mimi nimenunua kiwanja. Mwezi unaokuja tujaribu kufungua biashara. Ule ushindani utakao kuwa pale, hata wewe ukidelay au mmoja wenu akidelay, yeye mwenyewe atashtuka kwamba mwezi wa kwanza nimeshindwa kufika target ya wenzangu, wenzangu wameondoka. Mwezi wa pili wenzangu wameondoka, watatu naye atashtuka, naye ata. Kwa maana hiyo malengo yanahitaji ushindani. Ukishaupata ule ushindani ndio utaweza kufanikiwa, ndio utaweza kufikia malengo yako vizuri. Lakini bila kupata ule ushindani ule, hauna ushindani, huwezi, ni ngumu sana. Lazima upate ushindani fulani ambao utakao kusukuma ili uweze kufanikiwa na kuyafikia yale malengo mtakayotengeneza. Endelea kusubscribe kwa channel yangu ujifunze mambo mengi sana.